Naam, mtazamaji wa United TZA, hujambo? Matheus Cunha tayari amejiunga ndani ya klabu ya Manchester United. Sasa upi mtazamo na maoni ya mashabiki wa Manchester United kuhusiana na mchezaji huyu kujiunga na klabu hiyo? Ungana nami Ucle Soro ili uweze kusikia nini ambacho mashabiki wanazungumza.
Ujio wa Matheus Cunha Man U atakuwa amekuja kuongeza nguvu sana kutokana tunavyoona kama Man U msimu ulioisha huu hawakuwa kwenye ubora au hawakuwa kwenye imara mzuri. Mwishowe kabisa ligi kutaka kushuka daraja huku kutokana na kukosekana kama mtu kama huyo namba 10 Matheus Cunha. Kwa hiyo anapokuja hapa ujio wake Man U msimu huu huenda ikaja ikaleta chachu kwenye safu ya ushambuliaji, maana ni mchezaji mzuri toka yupo off tunamuona, ingawa timu tu haikuwa nzuri, lakini amejitahidi iwezavyo, amescore baadhi ya magoli. Kwa anapokuja Man U kwa msimu huo unaofuata, huenda akaleta chachu ya ushambuliaji, tukaiona Man U ambayo tunaitaka tunaitamani kuiona, yenye mvuto, yenye hadhi, umeona, ambao mashabiki wao sasa wapate raha kufurahia.
Kuna baadhi ya wachezaji wanaweza wakatoka kwenye vilabu, lakini wakifika kwenye vilabu hivi vikubwa na nile uwezo wao unashuka. Huoni kwamba labda Cunha ameingia ndani ya kikosi cha Manchester United anaweza akafanya vizuri kwa msimu, kwa nusu msimu au siku kadhaa, wakamwona ni mchezaji mzuri, lakini baadaye kiwango chake kitashuka?
Sasa hapo inategemea kutokana hizo kweli timu kufa kama Man U ni timu kubwa, unapoenda ni kweli ina mafuansi wengi, unapoenda timu kama ile inategemea sasa na mwenyewe mchezaji unaenda vipi station ya nini, station ya hali kama timu kama ile kubwa. Ila kama yeye anapofika Man U asiwe mtu kama kusema kama nimefika Man U bora ukubwa wa klabu nini, yeye acheze kama mpira wake ile anavyocheza asili, aonyeshe kitu ambacho kinachofaa kwa, sio na wasiwasi kwamba mimi nimefika hapa kana pressure, huyo anaweza ka drop kiwango akapotea kutokana na timu aliyotoka, sababu Wolves ni timu ndogo tofauti na Man U. Lakini anapofika Man U acheze kama mchezaji kama yeye, uhodari wake, quality yake, ubora wake, afanye iwezekanavyo mradi jina lake liwe kubwa na klabu ya kupo nayo, sababu ni klabu kubwa. Atafanya vizuri, aondoe hofu. Mpira una hofu, mpira ni kujiamini na kufanya jambo ambalo unajua utalifanya kwa usahihi.
Na kitu kikubwa ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Bruno Fernandes anaondoka ndani ya klabu ya Manchester United. Je, unaona kuna replacement yake sahihi ambayo itaonekana pale?
Bruno ndo kaje kuelekea anapoondoka Man U kuelekea huko kufanya anapokuja kama Matheus Cunha. Mimi ninavyoona mimi kwamba ni bora kutokana na Bruno umri sasa umeshaenda. Umeona? Na ameshacheza sana mpira, umeona bwana, ameshatumikia Man U ipasavyo, umeona. Kwa hiyo kama anaelekea kuelekea timu klabu zingine ambazo zinamhitaji, basi afanye njia, vijana waje wafanye kazi. Sio mbaya kutoka, anaweza akareplace vizuri, maana ndio mpira wa miguu jinsi ulivyo. Hata Bruno alifika Man U, hatukuamini kama atareplace kama vile, mwisho wa siku ameaminiwa, amefanya kilichotakiwa. Na kama anaenda vijana wengine wanakuja waje wafanye tu kazi, ni kujiamini kikubwa, atafanya tu vizuri, haina shida. Bruno kama anaenda, sisi tumtakie kila la heri. Ya, na ila anatakiwa afanye jitihada. Ila namuona ni pesi nzuri, sababu nimemfuatilia, nimemfahamu, nimemfuatilia toka pale Ovu. Umeona? Yeye anapofika Man U naiona anaweza kufanya press nzuri tu kama ya Bruno, haina shida kwa hilo.
Kwako wewe, upi mtazamo wako na maoni yako baada ya mchezaji huyo kutua ndani ya klabu ya Manchester United?
Yeah, Cunha sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri na bado umri wake unaruhusu. Pia anahitaji awe mtu ambaye anatakiwa awe makini sana na kitu ambacho anaenda kukifanya, kwa sababu Manchester United ni klabu kubwa sana, ina wafuasi wengi sana, ina pressure kubwa. Kwa hiyo inachotakiwa yeye kwenda kufanya ni nini ambacho anaenda kuambiwa na mwalimu na nini ambacho anaenda kukitengeneza katika ile klabu, kwa sababu kiufupi sasa hivi tunavyoona klabu yetu ya Manchester United ni klabu ambayo imedrop kwa kiasi fulani hivi, sio klabu ile ambayo tulikuwa tunaiangalia katika miaka ya nyuma. Kwa sasa hivi kiukweli imeshuka sana. Kwa hiyo kwa ujio wa mchezaji kama Cunha nategemea kitu ambacho kitaenda kuongezeka pale, kwa sababu yeye pia ni kijana na sasa hivi pia kama unavyomuona kocha wetu na yeye ni kijana. Kwa hiyo nadhani kuna maendeleo mazuri ambayo yatakuja kutokea pale katika ile klabu, na kwa ujio wake sio mbaya tu, tuzidi kumwombea tu kijana wetu kwa sababu ameshaingia pale. Kwa naamini kuna mabadiliko fulani anaweza kuyaleta, japo hatokuwa na ile tunasema kama ule alichokuwa anakifanya Bruno. Unajua Bruno bwana ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza na pressure aina yoyote ile. Umeona? Kwa ni mchezaji ambaye anaweza kutuliza timu, ni mchezaji ambaye anaweza kugawa mipira wapi na wapi. Kwa hiyo atakuja kuleta ule upinzani, lakini hatakuja kuileta ile performance kama ambayo alikuwa anaionyesha pale bwana Bruno. Kwa hiyo tutegemee tu mazuri pia na tutegemee pia kitu ambacho atakuja kukiongeza pale.
Sasa yule anapotoka kule Ovu kuja Man U au ameshafika Man U pale sasa hivi, kinachotakiwa akifanye Mawili zaidi alichokifanya Bruno au afanye yani afanye kama alivyofanya Bruno. Sasa inatakiwa kutoka jinsi alivyofika, yeye ni klabu kubwa Man U. Kwa hiyo tutegemee, sababu sio namba asilimia percentage labda 100 atafanya alichofanya Bruno. Bruno alishaonyesha tayari Man U. Ameshakifanya yeye, alionyesha akiwa ovu, Man yeye kashaonyesha akiwa Bruno kaonyesha akiwa wapi Man U. Kwa hiyo sasa tunamtegemea naye akishakuja Man U akishaonyesha tutampa percentage, bwana imefaa, kionyesha sawa na Bruno au amemzidi Bruno. Kwa sababu kumpa asilimia percentage 100 kwamba yule ataweza kurecover moja kwa moja, bado hatujamuona, kwa sababu kumuona kuchezea Man U bado, sababu Man U ni klabu kubwa mzee. Sasa kama mkampa asilimia zote akajavaa kifanya tofauti hivyo, kwa maana amekuwa mastaa wengi wamekuja, kina Lukaku ameondoka, amekuja kina Cavani ameondoka. Kwa hiyo inategemea naye kama yeye ni klabu kubwa na pressure. Kwa alipofika sisi tumuombee tu dua kwa Mwenyezi Mungu aende tu kwamba akifika pale jioni Old Trafford ajue kwamba ni uwanja mkubwa, ni klabu anachezea ni kubwa na mashabiki wengi. Kwa hiyo ajue jinsi gani ya kuhimili. Ila kitu kikubwa anachomsihi kwamba afanye majukumu yake yaliyomleta pale. Anafanya maelekezo ya kocha, akiingia uwanjani afanye kinachotakiwa. Mungu ni mwema, atamsaidia, anaweza kafika na rekodi ya Bruno akamzidi Bruno. Ila kwa sasa hivi tusiweze kumpa asilimia zote 70 au 90 au 100, tumpe 50 kwa 50. Anaweza kaja aka replace au akaja akato replace.
Cunha pale Manchester United atakuja kuongeza kitu gani?
Ataongeza kitu kizuri. Ni mtu ambaye ana magoli ya roho mbaya, haleti masiala. Yaani ni mtu ambaye yuko bora. Kwa hiyo hatujakosea kwenye usajili huu. Inawezekana ukawa ndio usajili sahihi, lakini inawezekana vile vile akawa kwenye bahati mbaya asikutane na watu sahihi, lakini ni mtu sahihi kwa sababu tunaona hivyo kwa anacheza.
Je, ni moja ya usajili ambao utaivusha Manchester United kufika kwenye nchi ya ahadi?
Utatusaidia pakubwa, mtu atatusaidia
Kwa nini unamaanisha kusema hivyo kwamba ni kitu sahihi ambacho kitaifanya Manchester United iweze kufika nchi ya ahadi?
mfumo wake wa kucheza. Yaani mimi mchezaji anayecheza Manchester, mwenye mfumo wa Manchester wa kizamani, mimi nampa asilimia. Mchezaji anayecheza Manchester mfumo sio wa kizamani, oh, sio mfumo wetu. Wapo kipa Onana sio Manchester
Aondoke.
tena yule, ikiwezekana hata kama angesema tuchange hela tumchangie kwa ajili ya kulipa mkataba wake, hata mimi ningetoa hela.
Ungetoa.
Moja ya vitu ambavyo tumesababisha tumeumia kwa sababu ya kipa. Kama tungekuwa na De Gea tungejitahidi sana kwenye nafasi yetu labda ya 6 ya 5.
Sasa mzee wangu, kuja kwa Cunha ndani ya Manchester United atakuja kufanya kitu gani kipya?
Cunha yule aleta mchango kuhusu kupushi timu mbele. Yule atatusaidia kupushi timu mbele. Kuforce manake kule mbele kule nini, kutoa assist, kufunga mabao, yule atatusaidia.
Mtazamaji wa United TZA uliotoka kuwasikiliza na kuwatazama ni mashabiki wa Manchester United wakielezea kuhusiana na Matheus Cunha kuingia ndani ya klabu ya Manchester United. Atakuja kuongeza kitu gani kipya ambacho mashabiki wanakihitaji? Jina langu ni Ucle Soro. Usahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na kugusa ile alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata zile taarifa mbalimbali zinazohusiana na klabu ya Manchester United, na hutozipata sehemu nyingine bali utazipata hapa pekee. Usicheze mbali, unga lobo.